Sasa kwa sababu Chama cha Mapinduzi kilifanya vile ambavyo nyinyi mlitaka, kwa sababu nyinyi mlinichagua mimi kwa kura nyingi, na mimi nilikuwa naomba niendelee kuahidi kwamba mimi nimejitoa kwa dhati kabisa kuwa mwakilishi wenu bora. Jimbo letu la Ngara linaenda kuwa na mwakilishi bora, mwakilishi wa viwango, kwa sababu ninatambua kwamba ndiyo ilikuwa kiu yenu na ndiyo maana mlinipigia kura nyingi siku ile ya tarehe 4 mwezi wa 8. CCM oye! Ndugu zangu, naomba niendelee kuambia kwamba usingizi ule mlioacha tarehe 4 mwezi wa 8 mkaamka alfajiri, ratiba zenu mlizoziahirisha tarehe 4 mwezi wa 8 mkaamka alfajiri kwenda kunipigia kura, nauli mlioitumia tarehe 4 mwezi wa 8 mkaenda pale Lemela kupiga kura, mambo mengine yote mliokuwa nao mengi tarehe 4 mwezi wa 8 mkaenda Lemela kunipigia kura. Mimi kwangu lile ni deni kubwa sana ambalo sitalisahau, badala yake natakiwa nililipe katika kipindi cha miaka 5 ambayo mtanipa idhaa ya kuwa mbunge wenu wa jimbo la Ngara.
Makofi kwa Doto.
Ndugu yangu, ule wino wako uliotumia siku ile ya tarehe 4 mwezi wa 8 ukasema katika hawa sita mimi ngoja niweke kwa Doto alafu niende kuendelea na majukumu yangu. Mimi nilikuwa naomba niwaambie kwamba ile nimebeba mgongoni kwangu ni kama mtoto mdogo ambaye anaendelea kukua, ambaye kila siku anaanza hatua moja kwenda hatua nyingine, ambaye lazima tuhakikishe kwamba katika kipindi cha miaka 5 wananchi wa Kanazi mnaenda kufurahi, wananchi wa Kanazi mnaenda kuishi maisha yasiyokuwa na kero, wananchi wa Kanazi mnaenda kuishi maisha yenye maendeleo, kwa sababu mlifanya uamuzi sahihi wa kumchagua kijana wenu Doto Jason Bahemu. Naomba niwaongezee ndugu zangu wana Kanazi, pamoja na kura nyingi mlizonipigia kura 380 siku ile tarehe 4, lakini hata baada ya katibu wetu mkurugenzi wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kusema kwamba Doto Jason Bahemu ndiye ambaye ameongoza kwenye kura za maoni, bado ndugu zangu wa Kanazi hamkuona furaha wote. Uongo kweli? Wote hamkufurahi, mliishi maisha magumu, maisha yaliyojaa masononeko, maisha yaliyojaa manunguniko, kwa sababu mliamini mtu wenu ambaye mmemchagua atakatwa. Chama cha Mapinduzi kitamleta mtu mwingine ambaye tuliaminishwa kwamba ametumwa kutoka juu. CCM oye! Lakini kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinafanya maamuzi ambayo ni sahihi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinazingatia sauti kutoka kwa wanachama wake, ndiyo maana chama chetu cha Mapinduzi kuanzia kwenye kamati ya siasa ya wilaya Ngara kikiongozwa na mwenyekiti wetu Comrade Ndayiragije, kwenda kwenye kamati ya siasa mkoa wa Kagera na hata kwenda kwenye vikao vya halmashauri kuu ambapo mgeni wetu rasmi wa siku ya leo ni mjumbe wa halmashauri kuu, walisema hapana, lazima tukasikilize watu wa Ngara wanataka nini, lazima tukathamini watu wengi wa Ngara wamesemaje, tusisikilize mtu ambaye anakwenda kwa maslahi yake, bali tukajali sauti za watu wa Ngara, sauti za wajumbe wa Chama cha Mapinduzi ambazo zinawakilisha sauti ya wananchi wa Ngara kwa ujumla. Wakasema mtoto wao waliomchagua anaitwa Doto Jason Bahemu, kwa hiyo lazima arudishwe, jina lake lirejeshwe, akapeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nilikuwa naomba, kwa sababu katika kikao kile ambacho kilikuwa kimebeba matumaini makubwa Wanangara, katika kikao kile ambacho kilikuwa kinaufutia wa machozi ya Wanangara, wote tulikuwa tunasubiri siku ile tarehe 23 mwezi wa 8 ni nini ambacho kitakwenda kusemwa na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kikafanya vile ambavyo nyinyi wote mlikuwa mnataka iwe. Sasa ndugu zangu, tunakishukuru Chama cha Mapinduzi, lakini kwa namna kipekee kabisa siku ya leo tunaye mmoja ya wajumbe kati ya wale wajumbe wengi wa kile kikao kikubwa ambacho kiliamua kwamba jina la Doto Jason Bahemu lirudi ili wananchi wa Ngara wakapambane naye. Tunaye mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, naomba tumpigie makofi mengi kwa niaba, makofi mengi kwa niaba ya halmashauri kuu wote, kwamba kile mlichokitaka mmeletewa. CCM oye!